Naam, hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania. Nitumie fursa hii kukaribisha katika kipindi kizuri cha shule ya Sabato ambacho leo kitasimamiwa na kuendeshwa na kwaya ya vijana kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Forest linalopatikana hapa jijini Mbeya, ambalo liko katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Na kwa kutumia fursa hii nikukaribishe sana uzidi kubarikiwa nasi. Karibu. Anayezungumza nawe ni mwenyekiti wa siku ya leo, ninaitwa Victor Thomas. Mungu akubariki. Karibu tubarikiwe sote.
Bwana twashukuru kwa rehema na nguvu zako, nayo neema bure umetupatia. Nasi leo tunaleta sifa, shukrani, utukuzwe Mungu wetu. Nasi leo tunaleta sifa, shukrani, utukuzwe Mungu wetu. Tunakusifu na kukushukuru kwa wema wako kwetu Bwana, fadhili zako ni za hakika kwetu siku zote. Tufundishe kuzihesabu baraka zako maishani mwetu. Tunakusifu na kukushukuru kwa wema wako kwetu Bwana, fadhili zako ni za hakika kwetu siku zote. Tufundishe kuzihesabu baraka zako maishani mwetu. Umedhihirisha fadhili zako za ajabu kwa wanaokukimbilia, umewaokoa. Miguuni pako sasa tunaketi, utukuzwe Mungu wetu. Miguuni pako sasa tunaketi, utukuzwe Mungu wetu. Tunakusifu na kukushukuru kwa wema wako kwetu Bwana, fadhili zako ni za hakika kwetu siku zote. Tufundishe kuzihesabu baraka zako maishani mwetu. Tunakusifu na kukushukuru kwa wema wako kwetu Bwana, fadhili zako ni za hakika kwetu siku zote. Tufundishe kuzihesabu baraka zako maishani mwetu. Tufundishe kuzihesabu baraka zako maishani mwetu. Tufundishe kuzihesabu baraka zako maishani mwetu.
Hawa waliotoka ni kwaya ya Vijana Forest kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Forest, na nimlete kwenu mwimbaji wa sauti ya kwanza Atuganile ambaye atatuletea fungu la kukariri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Yohana 12 na ule mstari wa 32, nalo linasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, nasema asante kwa upendo wako na fadhili zako. Umekuwa nasi mpaka siku hii ya Sabato. Mungu, sifa na shukrani na kurudishia wewe. Wakati huu tunakabidhi Mungu kuwa nasi, utuongoze katika vipindi hivi kwa Yesu Kristo. Amen.
Kama kondoo wa kuchinjwa, Bwana Yesu alionewa, msalaba alibebeshwa, Goligota aliuawa, Goligota aliuawa. Kama kondoo wa kuchinjwa, Bwana Yesu alionewa, msalaba alibebeshwa, Goligota aliuawa, Goligota aliuawa. Rehema bure na neema, dhambi zetu twasamehewa, wokovu bure tumepata kwa kifo cha Yesu Goligota, kwa kifo cha Yesu Goligota. Rehema bure na neema, dhambi zetu twasamehewa, wokovu bure tumepata kwa kifo cha Yesu Goligota, kwa kifo cha Yesu Goligota.
Msalabani alilia, Baba umeniacha, dhambi zetu zikimlemea, Mwokozi alikufa. Msalabani alilia, Baba umeniacha, dhambi zetu zikimlemea, Mwokozi alikufa. Msalabani alilia, Baba umeniacha, dhambi zetu zikimlemea, Mwokozi alikufa.
Rehema bure na neema, dhambi zetu twasamehewa, wokovu bure tumepata kwa kifo cha Yesu Goligota, kwa kifo cha Yesu Goligota. Rehema bure na neema, dhambi zetu twasamehewa, wokovu bure tumepata kwa kifo cha Yesu Goligota, kwa kifo cha Yesu Goligota.
Iliyotoka hivi punde ni kwaya ya Vijana Forest na wimbo wao unaosema kama kondoo, wimbo ambao unazungumzia namna ambavyo Mwokozi wa ulimwengu huu alisulubiwa msalabani ili mimi nawe tupate kuokolewa. Anayekuja sasa ni Mkapa Joshua kwa somo la ukuzaji linalosema akiwa njiani kuelekea Kalvari. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi tena kukaribisha ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji katika kipindi hiki tena. Ifuatayo ni somo la ukuzaji ambao ni somo la 45 katika sabato hii ya leo, na kichwa cha somo linasema akiwa njiani kuelekea Kalvari. Somo hili limeandaliwa na mkurugenzi wa idara ya shule ya Sabato kutoka Mara Conference ambaye anaitwa Wina Malagila katika union ile ya kaskazini mwa Tanzania. Mwandishi wa somo anaanza kusema hivi: akiwa njiani kuelekea Kalvari ni mpango sahihi wa ukombozi wa mwanadamu bila kujali gharama ambayo Kristo anaitumia katika ukombozi wangu mimi na wewe pia. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, Yesu alikubali dhihaka na kudhalilishwa, lakini bado rafiki yetu alisimamia maamuzi yake, yani takwenda kwa ajili ya kujihusisha ukombozi wa wanadamu. Hakuwahi kutoa udhuru wala kulalamika. Mwokozi wa ulimwengu hakuwahi kutoa udhuru wala kulalamika. Na yafuatayo, mchungaji anajaribu kutueleza kwamba yafuatayo ni baadhi ya matokeo pale Kalvari. Pale Kalvari, jambo la kwanza Yesu alichokifanya ni katika msalaba, damu na maji vilitiririka na kushuhudia hatima ya utimilifu wa ukombozi wa mwanadamu. Lakini jambo la pili anasema kwamba ni katika msalaba pazia la hekalu lilipasuka na kafara ya wanyama wasiokuwa na hatia imekoma. Lakini jambo la tatu ni katika msalaba pekee Kristo anaachwa uchi au aliachwa uchi. Na jambo la nne ni katika msalaba ukombozi unakamilika. Tunamwona Yesu ambavyo jinsi anakubali aibu na anakubali kudharauliwa kwa ajili ya wokovu wa kwangu na wa kwako pia. Tunaitwa kutoka kwenye utazamaji na kurudi katika kujihusisha. Washiriki wengi leo ndani ya kanisa wamekuwa ni watazamaji, wakiacha kujihusisha katika kupeleka injili ya Yesu ambayo kwa gharama kubwa alitoa pale Kalvari. Na hata hivyo, mwandishi wa somo hili anaendelea kusema kwamba washiriki wa shule ya Sabato inatisha sana, kwa sababu wamebaki na washiriki wa kukaa na kujadili tu badala ya kwenda kujihusisha kuambia watu habari za wokovu wa msalaba. Wengi wamekuwa na wanatumia madarasa ya shule ya Sabato kama ni uwanja wa kujadiliana sana lesoni, badala ya kuchukua muda mrefu kwenda kujihusisha na kuambia watu habari za Yesu. Mwandishi anasema kwamba kipindi cha shule ya Sabato inatakiwa kuanza saa 2 kamili na kuisha saa 4:45 asubuhi. Na mwandishi anashauri kwamba badala ya kwenda na vipindi vya mchana kwa ajili ya kutafakari na kujadili lesoni kwa ziada, anashauri ni bora ikasitishwa, kwa sababu huo ni muda wa kwenda na kujihusisha kuwaeleza watu habari za msalaba ambao Yesu alitukomboa kwayo. Anasisitiza kwamba mwisho, watoto wetu ni mfano wa kuigwa kwa kuwaingiza kazini, kushuhudia kuliko kutumia muda mwingi kufanya magwaride pekee. Hebu kama tungeweza kuwawezesha watoto kujihusisha, tungeweza kupata watoto wanaoweza kuwa kanisa la baadaye. Kwa hali hiyo, idara ya shule ya Sabato na kutumia vikosi vya shule ya Sabato, tuwe tayari kujihusisha. Hebu Bwana atusaidie kutambua ajenda kuu ya kanisa hili ni utume. Hivyo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji ambaye tumesikia somo hili la ukuzaji, akiwa njiani kuelekea Kalvari, Yesu alienda kukamilisha wokovu wa mwanadamu. Akiwa njiani kuelekea Kalvari, Yesu alienda kukamilisha kafara za wanyama. Akiwa njiani kuelekea Kalvari, Yesu alikubali aibu yote kwa ajili ya wokovu wangu na wa kwako. Basi hivi leo tuchukue wokovu wa Yesu, tuishi nao katika maisha yetu na tukajihusishe kwa kuambia watu wengine habari za Yesu na waweze kuokolewa, na Yesu atakapokuja basi tukafae kurithi makao ya amani mbinguni. Tuache kutumia muda mrefu kujadili sana, badala yake tutumie muda mrefu kwenda kujihusisha na kuambia habari za Yesu, tukijua ajenda kuu ya kanisa hili ni utume, kuambia watu habari za Yesu watoke dhambini waje katika wokovu aliyotupatia katika msalaba wa Calvary. Bwana atubariki na Bwana akubariki na Bwana akuwezeshe kuitikia wito huu wa kujihusisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Tunayo haja ya kumwomba Bwana ayaondoe yote matatizo ya dunia, magonjwa, vita, vifo vitukumbavyo. Yupo mmoja yu hai, yu hai, mtetezi wangu yu hai, yu mtetezi wangu yu hai, ayatambua mapito yangu, anasema Bwana, mimi yajapo magumu nitayapitia. Yu hai, yu hai, yu hai, mtetezi wangu yu hai. Japo magumu yanikabili, upo mpatanishi wangu. Sikio lako sio zito, hata ushindwe kunisikiliza. Mkono wako haukupunguka, ushindwe Bwana kuniokoa. Yu mtetezi wangu yu hai, ayatambua mapito yangu, anasema Bwana, mimi yajapo magumu nitayapitia. Yu hai, yu hai, yu hai, mtetezi wangu yu hai, yu mtetezi wangu yu hai, ayatambua mapito yangu, anasema Bwana, mimi yajapo magumu nitayapitia. Yu hai, yu hai, yu hai, mtetezi wangu yu hai, yu mtetezi wangu yu hai, ayatambua mapito yangu, anasema Bwana, mimi yajapo magumu nitayapitia. Yu hai, yu hai, yu hai, mtetezi wangu yu hai.
Kutoka hivi punde ni kwaya ya Vijana Forest na ujumbe unaosema mtetezi wao yu hai na yupo pale kwa ajili ya kutatua shida na changamoto zetu. Tusichoke kumuomba wakati wote. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha utume ambacho kitaletwa kwetu na dada Miriam Masomola, na somo litasema kusubiri meza ya Bwana. Karibuni sana.
Bwana ni mwema wakati wote. Katika sabato hii ya leo ninawaletea somo la utume ambalo linatoka katika division ya Amerika ya Kaskazini. Kichwa chetu cha somo la leo kinasema kusubiri meza ya Bwana. Somo hili linaletwa na mwanamke anayeitwa Katrina kutoka katika jimbo la Arizona. Somo linaanza kwa kusema kwamba mwanamke huyu Katrina alikuwa akisubiria kwa hamu sana kushiriki sherehe ya meza ya Bwana. Kwa sababu gani alikuwa anasubiria kwa hamu sana hiyo sherehe? Alikuwa hajafanikiwa kushiriki meza ya Bwana takriban kwa muda wa miaka 20. Alikuwa akiishi katika jimbo la Arizona katika mji wa Pegi katika eneo linaloitwa Navajo ambalo lilikuwa ni eneo la hifadhi. Katika eneo hilo hakukuwa na makanisa ya dhehebu lolote, ila kulikuwa kuna eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya makanisa, na makanisa yote yalijengwa katika eneo moja, na hilo eneo lilikuwa linaitwa Pegi. Siku moja mwanamke huyu Katrina alifurahi sana pale aliposikia kwamba kanisa la Adventista wa Sabato litafunguliwa katika eneo la Pegi. Kwa mara ya kwanza alienda katika ibada ya kanisa la Adventista wa Sabato na akashiriki ibada takatifu. Ibada ilipokuwa imeisha, walipokuwa akitoka, mwanamke huyu alimfuata mchungaji na kumuuliza, "Je, ni lini tunaweza kuwa na sherehe ya meza ya Bwana?" Mchungaji aliinua mikono yake juu kwa kukata tamaa, kisha akamjibu yule mwanamke, "Hatuna vifaa kwa ajili ya kushiriki sherehe ya meza ya Bwana." Mwanamke huyu akamuuliza, "Je, ninaweza kuchangia kifaa chochote kwa ajili ya sherehe ya meza ya Bwana?" Mchungaji akamwambia, "Unaweza." Basi mwanamke huyu Katrina alitoa ahadi kwa mchungaji kwamba yeye atakapopokea hundi yake kutoka hifadhi ya jamii ataenda kununua mabeseni ambayo yatatumika katika sherehe ya meza ya Bwana. Na mwezi uliofuata alipopokea hundi yake alienda katika duka na kununua mabeseni 6 meupe. Na baada ya miezi mitatu akawa amefanikiwa kununua mabeseni mengi kwa ajili ya washiriki wote katika kanisa hilo la Adventista wa Sabato kushiriki sherehe ya meza ya Bwana. Alipomaliza alimfuata tena mchungaji na kumuuliza, "Je, tunaweza kushiriki lini sherehe ya meza ya Bwana?" Mchungaji akasema, "Hatuna taulo na vifaa vingine kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana." Mwanamke huyo akamuuliza mchungaji, "Je, ninaweza kutoa fedha zaidi na kununua hizo taulo ili tuweze kuwa na sherehe ya meza ya Bwana?" Mchungaji akamruhusu. Basi mwanamke huyo alipopokea hundi ya hifadhi ya jamii ya mwezi uliofuata, alichukua fedha yake na kwenda kununua taulo nyingi ambazo zingetosha kutumika katika sherehe ya meza ya Bwana. Lakini pia mwanamke huyu alikuwa anachukua fedha za pension kutoka kwa mme wake ambaye mme wake ni Mnavajo. Japokuwa mme wake hakuwa Mwadventista Msabato wala alikuwa haendi kanisani, lakini hakuona shida kumsapoti mke wake alipokuwa anahitaji kushiriki katika kuwezesha kanisa lake kufanya sherehe ya meza ya Bwana. Baada ya kununua mataulo hayo, akamfuata mchungaji siku nyingine baada ya kumaliza ibada. Akamuuliza mchungaji, "Je, ni lini sherehe hiyo itakuwepo?" Mchungaji alisikitika, lakini akamshukuru sana yule mwanamke kutokana na ukarimu wake. Akamwambia, "Bado hatuna vifaa vya kutosha kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana." Na hilo hapo tatizo lilitokea kwa sababu mchungaji alipofika katika eneo hilo, kanisa walilokuwa wamefanikiwa kulinunua lilikuwa linahitaji matengenezo makubwa na fedha zilizokuwepo zilikuwa ni chache. Kwa hiyo walishindwa kujigawa, ikabidi fedha zote ziende kwa ajili ya ukarabati wa kanisa. Mwanamke huyo hakukata tamaa, aliendelea kusubiri siku atakayoshiriki meza ya Bwana. Baada ya muda mfupi, tangazo lilifika kanisani kuwa kanisa mojawapo la Waadventista wa Sabato linatoa tray ambazo zitatumika katika sherehe ya meza ya Bwana katika kanisa hilo ambalo mwanamke huyu Katrina alikuwa anasali. Mchungaji pamoja na mke wake Nancy na mwanamke huyu Katrina walifurahi sana, wakamshukuru Mungu na sherehe ya meza ya Bwana ikaandaliwa na kufanyika katika kanisa hilo la Adventista wa Sabato ambalo kwa jina linaitwa Peg All Nation. Taarifa ya utume. Somo hili limetoka katika jimbo la Arizona ambao mji wake mkuu unaitwa Phoenix. Lakini pia jimbo hili lina ua ambao huo ua umejengwa kwa maua yanayoitwa dungusi yanayopatikana katika mji mdogo wa Dungusi Saguaro. Lakini pia mji huu una ndege mdogo ambaye kwa jina lake maarufu, jina lake la kawaida hawajataja, ila wametaja jina la kisayansi ambalo anaitwa rain cactus. Lakini pia sadaka yako ya Sabato ya 13 ya mwaka 2011 ndio iliyosaidia kujenga hili kanisa la Adventista wa Sabato Peg All Nation katika division ya Amerika ya Kaskazini. Lakini pia somo hili la utume limelenga mkakati wa Injili namba 5 ambao unakwenda kwa jina la Nitakwenda, kwa lengo maalum mahususi kwa ajili ya kuwafanya familia za watu kuishi maisha matakatifu yatakayompendeza Mungu na wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki.
Naam, asante sana dada Miriam Masomola kwa somo zuri hilo ambalo linatuonyesha namna kazi ya Mungu inavyozidi kusonga mbele katika maeneo mbalimbali. Sasa mbele yenu watakuja waimbaji wa kwaya ya vijana na wimbo unaosema Ni lini Bwana utarudi kuchukua wateule. Karibuni.
Ni lini Bwana utarudi kuchukua watu wako, Yesu? Magonjwa, vifo, ukatili yatukatisha tamaa, japo mengine Bwana twayasababisha kwa kukuacha wewe Mwokozi. Njoo Yesu, okoe na shida za dunia. Sitawaacha kamwe yatima, niko nanyi siku zote. Ulimwengu hautaniona, ninyi mtaniona tena. Shida, magonjwa, tabu zikupatapo, moyo wangu tulia, moyo mtazame Mwokozi. Sitawaacha kamwe yatima, niko nanyi siku zote. Ulimwengu hautaniona, ninyi mtaniona tena. Shida, magonjwa, tabu zikupatapo, moyo wangu tulia, moyo mtazame Mwokozi. Ikiwa watu wa Mungu tuloitwa kwa jina lake Yesu, tukijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wake na Kuziacha njia zetu mbaya, yeye atatusikia Mwokozi, atatusamehe Bwana na kutuumba upya. Sitawaacha kamwe yatima, niko nanyi siku zote. Ulimwengu hautaniona, ninyi mtaniona tena. Shida, magonjwa, tabu zikupatapo, moyo wangu tulia, moyo mtazame Mwokozi. Sitawaacha kamwe yatima, niko nanyi siku zote. Ulimwengu hautaniona, ninyi mtaniona tena. Shida, magonjwa, tabu zikupatapo, moyo wangu tulia, moyo tazame Mwokozi.
Waliotoka hivi punde ni kwaya ya vijana Forest Mbeya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Forest linalopatikana katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Wametoka na wimbo unaosema ni lini Bwana utarudi kutuchukua kutupeleka nyumbani. Kimsingi ni kwamba baada ya tabu na shida za dunia hii, ahadi yake ni kwamba atakuja kutuchukua kutupeleka nyumbani. Sasa tunamleta kwenu kaka Peter Negele kwa ajili ya kipindi cha uumbaji asili. Karibu. Naam, asante sana kaka Peter Negele kwa kipindi kizuri cha uumbaji asili. Na sasa mbele yenu wanakuja kwa vijana Forest Mbeya kutuletea wimbo unaosema uumbaji. Karibu.
Nikitazama milima, mabonde, mito na mimea, ndege angani waruka, wanyama watembea, wewe ni muumba wa vyote, hakuna mwingine. Ulitamka ikawa kwa neno lako. Nikitazama milima, mabonde, mito na mimea, ndege angani waruka, wanyama watembea, wewe ni muumba wa vyote, hakuna mwingine. Ulitamka ikawa kwa neno lako. Nami nitaimba sifa zako Mwokozi, nitasimulia makuu Bwana unitendeayo. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine wa kufanana nawe. Nami nitaimba sifa zako Mwokozi, nitasimulia makuu Bwana unitendeayo. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine wa kufanana nawe. Umeniumba kwa Ya ajabu na ya kutisha, ukanitofautisha na viumbe vyote. Mfinyanzi wa ajabu, umeniumba mimi, sikutokea tu mimi, kwa mkono wako umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, ukanitofautisha na viumbe vyote. Mfinyanzi wa ajabu, umeniumba mimi, sikutokea tu mimi, kwa mkono wako. Nami nitaimba sifa zako Mwokozi, nitasimulia makuu Bwana unitendeayo. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine wa kufanana nawe. Nami nitaimba sifa zako Mwokozi, nitasimulia makuu Bwana unitendeayo. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine wa kufanana nawe. Nami nitaimba sifa zako Mwokozi, nitasimulia makuu Bwana unitendeayo. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine wa kufanana nawe.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Mbele yenu ni mwenyekiti wa kwaya Vijana Forest, na tunapoenda kuhitimisha programu hizi natamani kujua kukujulisha kwamba kwaya hii inapatikana jijini Mbeya katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Na baada ya kusema hayo, tunakualika tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, umekuwa nasi toka tulivyoanza kipindi hiki. Mkono wako ulikuwa pamoja nasi, umetuongoza na bila shaka jina lako limetukuzwa. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina.
Tazama ni pendo gani analotupa Baba ili tuitwe watoto wake. Upendo utokao katika moyo safi ukatawale familia zetu. Tazama ni pendo gani analotupa Baba ili tuitwe watoto wake. Upendo utokao katika moyo safi ukatawale familia zetu. Familia zetu ziwe ni kielelezo, watu waingiapo wabarikiwe. Yesu atawalapo, upendo usitoweke, ibada iwe kwenu nguzo ya imani. Familia zetu ziwe ni kielelezo, watu waingiapo wabarikiwe. Yesu atawalapo, upendo usitoweke, Wazazi tuwe mfano bora maishani mwetu, jamii impendezayo Mungu. Fundisha watoto wako wamjue Mungu, tujenge jamii iliyo bora. Familia zetu ziwe ni kielelezo, watu waingiapo wabarikiwe. Yesu atawalapo, upendo usitoweke, ibada iwe kwenu nguzo ya imani. Familia zetu ziwe ni kielelezo, watu waingiapo wabarikiwe. Yesu atawalapo, upendo usitoweke, ibada iwe kwenu nguzo ya imani. Familia zetu ziwe ni kielelezo, watu waingiapo wabarikiwe. Yesu atawalapo, upendo usitoweke, ibada iwe kwenu nguzo ya imani.